Rungwe Tukulu.
Naam, niko na shabiki hapa kutoka wilaya ya Rungwe Tukulu hapa akiwa yuko hapa kutujuza yale ambayo yametokea, changamoto katika safari ambayo imewakuta ajali. Walikuwa wako na kosa tatu wakija hapa Stade hapo Benjamin Mkapa kumfuata mfalme wa mwituni, mfalme wa nyika, mnyama Simba, ambapo si riziki wote kufika, ambako watu wawili wamefariki dunia hii leo wakiwa wanakuja uwanjani. Wa miongoni mwa watu waliofanikiwa kufika ndani ya msafara huo, niko na mwamba hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi mkuu.
Poleni na ajali.
Asante mama.
Ilikuwaje? Yani kosta ambayo iliweza kuanguka, yani sababu ya kupelekea ajali ile iliacha njia ama ilitokea mgongano?
Kwanza kwa jina naitwa Daudi Mwankanya, natokea tawi la Ilolo Rungwe, ni msemaji wa tawi la Ilolo Rungwe, kata ya Kiwira. Ile Costa tulikuwa Vigwaza, ilikuwa saa 12:30 asubuhi, tunakuja roli lilitoka Mizani likaingia ghafla kama linaenda Mbeya, kwa sisi tunapiga nyuma ya bodi.
Ah, nyie mkapiga nyuma ya bodi,
Akaingia kwenye side yetu.
ndio ikawa imetokea ajali kupelekea mpaka kifo cha watu wawili.
Dereva alikufa pale pale na mwenzetu mmoja aliyefariki anaitwa Grayson, ni mwenyekiti wa tawi la Igogwe.
Na mwenyekiti wa tawi la Igogo pamoja na dereva ndio walioondoka katika dunia hii. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi.
Asante baba.
Bila shaka nikutakie mchezo mwema na nikutakie ushindi ili usitoke na majonzi zaidi.
Nashukuru sana, mwenyewe ndo nafikiria hivyo.
Haya, asante asante. Haya, ulikuwa nami Njiva Mwamba wa Mabama, fahari ya Tumaini, mtoto wa Mabama, nikikuletea simulizi ya mashabiki ambao wamepata na wamepatwa na msiba njiani wakiwa wanaelekea Stade hapo Benjamin Mkapa kuja kumfuata mnyama Simba mfalme wa mwituni. Imetokea ajali, wameweza kufa watu wawili, dereva pamoja na mwenyekiti wa tawi la Vikulu huko wilayani kwao. Naam, asante asante asante.